Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Katika siku ya ukimwi duniani tunazungumza na mbunge anayeishi na virusi vya HIV na ambaye amejitangaza wazi wazi nchini Zambia. Kipi kimekwenda mrama Ghana? Tutatazama hali katika taifa hilo lililokuwa liking'ara kiuchumi huku uchaguzi wa urais ukijongea. Tutakutana na mabinti hawa wa zamani ambao licha ya kugonga miaka 80 bado wanapiga msamba. Katika habari za michezo usiku huu, kitendawili kigumu. Afrika Kusini yasema bado inataka kuandaa michuano ya Jumuiya ya Madola ya mwaka 2022 licha ya kutotimiza masharti kadha wa kadha. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Zambia ni moja ya kati ya nchi zinazoongoza kuwa na maambukizi mengi ya ukimwi barani Afrika. Kwa wastani watu milioni 1.200,000 wanaaminika kuwa wana virusi vinavyosababisha ukimwi. Lakini mbunge mmoja anaishi na virusi vya ukimwi amejitokeza wazi na kujitangaza akilenga kuhamasisha mapambano dhidi ya ugonjwa huo. Princess Kasune ni mbunge wa upinzani kutoka chama cha UPND, lakini anasema kuhamasisha kwake HIV na ukimwi hakuhusiani na chama anachotoka. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
I was HIV positive in 1997.
Uongozi kwa vitendo, ndivyo mbunge Princess Kasune wa Zambia anatumai anaweza kukabiliana na HIV na ukimwi nchini mwake. Kasune mwenyewe anaishi na virusi vya HIV. Aligundulika ana virusi mwaka 1997 na mwaka mmoja baadaye alitangaza hadharani kuwa anavyo. Kwa hiyo alipochaguliwa kuwa mbunge wa bunge la Zambia mwezi Agosti, akawa mbunge wa kwanza kutangaza wazi kuwa anaishi na virusi vya HIV. Hata hakupoteza muda kuwakumbusha wenzake kuhusu umuhimu wa kupima.
What's important for parliamentarians in particular to go for HIV testing in public actually, or to share even their HIV status, because leaders set the pace in everything that we do.
Ni muhimu hasa kwa wabunge kupima ukimwi hadharani au kuwaambia watu hali zao, kwa sababu viongozi wanatakiwa kuwa mfano kwa kila kitu. Nadhani viongozi wana wajibu mkubwa na watu wengi watawafuata wakifanya hivyo.
I think leaders have a big role and many more people follow when they do that.
Zambia ina idadi kubwa ya maambukizi ya HIV Afrika. Mmoja kati ya watu 8 wanadhaniwa kuwa na virusi, na wachambuzi wanaamini kukabiliana na unyanyapaa ndio silaha muhimu ya kupambana na ugonjwa huu.
Ikiwa watu watajitokeza na kuvunja ukimya, tunaweza kukomesha unyanyapaa unaosambaa. Tunakuza unyanyapaa kwa kujificha. Baadhi yetu hata hawawaambii hata wenza wao.
Serikali ya Zambia kwa upande wake imetumia mbinu mbalimbali kukabiliana na ukimwi, lakini inaonekana jibu linaangukia mahali kati ya viongozi na utashi wa kisiasa.
Leaders have got a huge public following.
Viongozi wana wafuasi wengi na wana ushawishi mkubwa. Wakiona kiongozi anajitokeza wazi, umma utapokea kwa urahisi. Watasema, ikiwa kiongozi wetu amejitokeza waziwazi, kwa nini sisi tusifanye hivyo?
Tukirudi kwa Princess Kasune, HIV ni zaidi ya virusi anavyoishi navyo. Amepoteza wazazi wake wote, ndugu zake wawili na mume wake pia, na anaamini kuwa na ushawishi mkubwa kunaweza kusaidia kubadili hali Zambia.
Absolutely.
Kweli kabisa, tusitaraji kuwa watu watafanya kile tusichofanya sisi.
We cannot expect people to do what we don't do as leaders. It's just like being a parent.
Ni kama kuwa mzazi, watoto wanafuata unachofanya.
Children are likely to follow what we have been doing, even less of what we have been saying.
Nadhani tunahitaji ujumbe wa kutia moyo kujitokeza kupima hadharani, lakini matumaini ya wengi ni kwamba watavunja ukimya na kurejesha hali ya kawaida.
So I think we need to summon the courage to test publicly, but hopefully many more come out to be HIV positive.
Princess Kasune ni wazi ana ujasiri, lakini ni vigumu kusema nani mwingine kati ya wabunge wenzake atafuata nyayo zake. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, tuzungumze swala hili sasa na moja kwa moja twende mjini Mbeya nchini Tanzania, tuzungumze na naibu waziri wa afya wa Tanzania Dr. Hamis Kigwangalla ambaye tunaungana naye hapa moja kwa moja. Asante sana Dr. kuweza kuzungumza nasi. Tumemsikia mbunge huyo wa Zambia. Kwa nini viongozi wa mataifa ya Afrika wengi tu, wewe ukiwa mmojawapo, hawapendi kujitokeza na kutangaza hali zao za afya, hasa swala la HIV?
Nakushukuru ndugu Salim Kikeke wa studio za BBC huko London. Kiukweli ni swala binafsi kidogo kwamba mtu anaamua kuweka wazi hali yake ya maambukizi ama kuficha.
Lakini ingependeza sana kama kuna viongozi ambao wanajua hali zao na pengine wameambukizwa virusi vya ukimwi wakajitangaza, kwa sababu viongozi ni kama role models, ni watu mfano kwenye jamii za viongozi. Lakini pia viongozi ni rahisi sana kuwashawishi watu wengine wakaona ni kitu cha kawaida kama wao viongozi pamoja na umashuhuri wao na umaarufu wao wameweza kuweka wazi hali zao.
Kwa hiyo uzito huu unatoka wapi? Umesema ni swala binafsi, lakini kwa kiongozi kama wewe ukijitokeza na hasa wewe ni waziri wa afya, ukisema jambo hilo linapunguza hata ule unyanyapaa, sio?
Kiukweli kujitangaza kwa mtu yeyote yule, achilia mbali kiongozi, kwa kiasi kikubwa sana inasaidia kuvunja ukimya na kuondoa unyanyapaa kwenye jamii, kwa sababu tunaufanya ukimwi kuwa kama ni jambo la kawaida, kwamba ni jambo ambalo hata watu wengine wakijua kwamba unao, inaonekana ni kama ugonjwa mwingine tu ambao unaweza ukampata mtu yeyote, na tunaondoa ule unyanyapaa kwamba watu wanaopata ukimwi ni watu wa aina fulani tu na sio watu wa aina nyingine. Kwa hiyo nakubaliana na wewe kabisa kwamba kujitangaza, na hususan kwa watu mashuhuri, wawe ni viongozi wa kisiasa, wawe ni wasanii, wawe ni viongozi wa dini, kwa kiasi kikubwa sana ingesaidia kwa kweli kupunguza kiwango cha unyanyapaa, na ingefanya watu wengi zaidi wakajitokeza kwa ajili ya kwenda kupima na kujua hali zao na hatimaye wakatibiwa.
Swala la utamaduni bila shaka linajitokeza sana hapa kwa watu kuficha hali zao za kiafya. Lakini miaka mingi sasa imepita katika swala hili la ukimwi. Nadhani kuna mabadiliko, watu wameanza kubadilika na kuanza kuelewa kwamba mtu akiwa na virusi vya ukimwi sio kwamba ndio hukumu ya kifo.
Ni kweli mabadiliko ni makubwa sana kwa sasa hivi. Kwa mfano katika nchi yetu hapa Tanzania kuna mabadiliko makubwa sana ukilinganisha na miaka ya 2003, 2004 ambapo kiwango cha maambukizi ya virusi vya ukimwi kwenye jamii kilikuwa kwenye 7%. Leo hii unazungumzia kiwango kimeshuka mpaka kufikia 5%. Lakini kwa watu wazima wenye umri wa kati ya miaka 14 mpaka miaka 49 kiwango kiko chini zaidi kwenye 4.7%. Sasa ukitazama hizi takwimu unaona wazi kabisa kwamba hali ya ukimwi, ile landscape ya ukimwi imebadilika sana. Kwa mfano takriban miaka minne mitano iliyopita vifo vilivyokuwa vinatokana na ukimwi vilikuwa kama 78,000. Leo hii viko chini ya nusu ya hivyo, viko kwenye 35, 36,000 kwa makadirio. Kwa hivyo hali ya maambukizi inabadilika sana, na sababu kubwa ni hizo kwamba tumenormalize ukimwi, tumefanya maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi wenyewe kwamba ni kitu cha kawaida, na kwamba tumeweka utaratibu mzuri wa mtu kupimwa na hatimaye kupata tiba. Kwa hivyo ule uwepo wa tiba kwa kweli kwa kiasi kikubwa sana umesaidia kubadilisha sana mtazamo wa jamii kuhusiana na virusi vya ukimwi na ukimwi.
Labda Dr. Kigwangalla, wewe unaweza kuwa kiongozi wa kwanza pengine Tanzania katika kipindi cha karibuni kupima hali yako pengine na kutangaza wazi wazi.
Mimi sina shaka na kupima na kutangaza hali yangu. Sema sasa mi hali yangu naijua, sidhani kama itakuwa ni habari ya kushtua. Ingependeza sana kama mtu ambaye ameambukizwa na virusi vya ukimwi na akawa kiongozi kama mimi akapimwa alafu akaweka wazi hali yake, hiyo ingekuwa ni habari. Na nafikiri wewe unajua kwamba mbwa kumuuma mwanadamu sio habari. Mwanadamu akimuuma mbwa, sasa inaonekana hiyo ni habari ya kushangaza kidogo. Sasa kwa mtu ambaye yuko negative, kupima na kuweka wazi haitishi sana. Lakini kupima inaweza ikahamasisha kama alivyofanya Rais Kikwete miaka michache iliyopita.
Nashukuru sana. Dr. Hamis Kigwangalla, naibu waziri wa afya wa Tanzania. Asante sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka jijini Mbeya. Pia ni mbunge wa jimbo la Igunga. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com.
Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Tume ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu nchini Sudan Kusini imesema mchakato wa mauaji ya kimbari umekuwa ukifanyika katika sehemu kadhaa za nchi hiyo, huku ubakaji unaofanywa na genge la watu umekuwa jambo la kawaida. Tume hiyo imesema imeshuhudia watu wakilazimishwa kukaa njaa, vijiji kuteketezwa na maiti kutapakaa pembezoni mwa barabara. Mwenyekiti wa tume hiyo amesema jumuiya ya kimataifa haina budi kuchukua hatua za haraka kuzuia kama kilichotokea nchini Rwanda. Mwanamfalme Maha Vajiralongkorn ametangazwa kuwa mfalme wa Thailand. Ametawazwa katika sherehe rasmi ambapo ametakiwa kukalia kiti cha enzi. Katika tangazo lililotolewa kwa njia ya televisheni, waziri mkuu wa Thailand amesema mfalme mpya amekubaliwa kwa taadhima. Ametawazwa baada ya kufariki dunia kwa baba yake mwezi Oktoba. Serikali ya Gambia imefunga mawasiliano yote ya mtandao na simu za nchi za nje wakati watu wakipiga kura. Maandamano baada ya uchaguzi yamepigwa marufuku licha ya makundi ya kutetea haki za binadamu kutoa wito wa kuweko uhuru wa kisiasa. Rais aliye madarakani Yahya Jammeh amesema Mungu pekee ndiye atakayeweza kumwondoa. Rais Jammeh aliingia madarakani kwa mapinduzi mwaka 94, amesema anataka kutawala kwa miaka bilioni 1 kama Mungu akitaka. Naam, ni wiki moja kabla ya Ghana kuwa na uchaguzi mkuu na Rais John Mahama na mpinzani wake mkuu Nana Akufo-Addo kuwania wadhifa muhimu zaidi nchini humo. Wakati fulani Ghana ilikuwa ni kati ya mataifa yaliyokuwa yakiendelea vyema sana kiuchumi barani Afrika, lakini sasa mambo ni magumu nchini humo. Madeni ya umma yamezidi na mfumuko wa bei na mapato pia umezidi. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Ni wakati wa kupiga kura na swala la uchumi linazungumzwa na wote. Ghana ilikuwa ni kati ya mataifa ambayo uchumi wake ulinawiri kwa kasi kubwa zaidi barani Afrika.
Antire. Na
Kama walivyo watu wengi nchini Ghana, Abubakar na familia yake wanaendelea na kilimo ili kupata riziki tu. Mfumuko wa bei na mapato umewaathiri vibaya mno.
Maisha yalikuwa mazuri, lakini hali imeendelea kuwa mbaya zaidi.
Mwanawe Sulemana alinielezea hawawezi kumudu bei za mbolea na kutokana na hilo mavuno yamepungua mno.
Mwaka uliopita tulivuna magunia 16, lakini mwaka huu ni magunia 6 tu.
Hata hapa katika chuo kikuu cha Ghana watu wanapambana kupata mlo mmoja kwa siku. Godfred Bopkin ni profesa katika masuala ya uchumi.
Tatizo la kimsingi Ghana ni kiwango cha kukosa kutumia tulichonacho kikamilifu katika uwekezaji wa huduma za umma. Hilo ni kutokana na ufisadi, kandarasi za gharama za juu, miradi kucheleweshwa na yote hayo.
Huku upinzani ukiilaumu serikali kwa matatizo yote ya kiuchumi nchini Ghana, rais aliye madarakani anasema amewekeza kwa kuangazia siku za usoni zitakuwa vipi. Lakini je, yote haya yataamua ni vipi watu watapiga kura? Tulielekea hadi eneo kubwa zaidi la kibiashara mjini Accra kuuliza swali rahisi kabisa, biashara inaendelea vipi? Lakini jibu kamwe halikuwa rahisi. Nchini Ghana, uamuzi katika kupiga kura huwa ni kwa kuzingatia chama chako, na mara nyingi hili ni swala la kijiografia na ni wa kabila lipi. Lakini kutokana na matatizo ya kiuchumi nchini Ghana wakati huu, pengine hili litawashawishi watu kupuuza mgawanyiko huu wa kisiasa. Alex Mureithi, BBC.
Na baadaye kidogo katika matangazo haya, je, Afrika kufaidika na hatua ya Uingereza kujitoa katika jumuiya ya Ulaya? Tutatazama mwanya pengine wa mafanikio unaotazamwa na mataifa ya Afrika. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Wakati dunia ikiadhimisha siku ya ukimwi duniani, mbunge wa upinzani nchini Zambia Princess Kasune amejitokeza wazi na kutangaza kwamba anaishi na virusi vya ukimwi, akilenga kuhamasisha mapambano dhidi ya ugonjwa huo. Ghana inajiandaa kwa uchaguzi mkuu wiki ijayo. Nchi hii ilikuwa ni kati ya mataifa yaliyoendelea vyema sana kiuchumi barani Afrika, lakini sasa hali ni ngumu kutokana na madeni ya umma. Wataalamu wa biashara wanasema nchi za Kiafrika zinaweza kufaidika kutokana na mipango mipya baada ya Uingereza kujitoa kwenye Umoja wa Ulaya, yani Brexit.
Uhusiano wa moja kwa moja wa biashara kati ya Uingereza na nchi za Afrika zilizokuwa koloni la Ufaransa ni dhaifu, na katika nchi kama Ivory Coast inayozalisha asilimia 37 ya mbegu za kakao duniani, huenda ikawa ndio fursa ya kuimarisha uhusiano wa kibiashara. Dayo Yusuf ana maelezo zaidi.
Hii haionekani kama chakaleti, lakini ndiyo. Maganda haya ya kakao ndiyo matunda ya msitu huu wa kitropiki. Yanatoa kiungo muhimu sana katika kiwanda kikubwa kimataifa. Baada ya kuvunwa, huchachishwa na kisha kukaushwa. Zao hili hupelekwa kwa wauzaji wa nje walioko mjini. Baada ya hapa husafirishwa Ulaya ambapo kisha huishia Uingereza. Ivory Coast ni ngome kubwa ya mauzo ya nje magharibi mwa Afrika na biashara hapa ni muhimu. Baada ya Uingereza kupiga kura ya kujiondoa kutoka Ulaya, nchi hii inanuia kuimarisha biashara kati yake na Uingereza.
I think the UK being out of the European Union bring an opportunity for both of us, African countries and the UK, to negotiate new trade agreements.
Nadhani kuwa kujiondoa kwa Uingereza kutoka Ulaya kumefungua nafasi nyingi kwetu sote. Mataifa ya Afrika yataweza kutafuta mikataba mipya ya kibiashara na Uingereza, na ndilo jambo nasubiri kuona.
Olga Yenu ni mjasiriamali katika biashara hii ya kakao. Miaka 4 tangu kuzindua biashara yake, bado hajaona faida. Analenga sasa kuanza kuuza bidhaa zake nchini Uingereza, na hapo ndipo ananuia kupata faida.
I like to sell my product to United Kingdom because I am able to offer attractive price because now government allow us to export cocoa products free taxes.
Ningependa kuuza bidhaa zangu Uingereza kwa sababu nitaweza kuweka bei zilizo na ushindani mzuri na kuvutia. Sasa serikali itaruhusu kuuza mazao ya kakao bila kodi. Pili ni kuwa sisi tuna kakao ya hali ya juu sana.
And the second reason is
Brexit itabadilisha uhusiano wa Uingereza na dunia nzima. Hatma ya biashara kati ya nchi hiyo na Afrika bado haina uhakika na mazungumzo ya biashara huenda yakachukua muda mrefu, lakini kwa sasa kuna matumaini makubwa ya kupata faida katika ardhi hii ya chokolati. Dayo Yusuf, BBC.
Naam, kama unadhani kupiga msamba ni miondoko ya vijana tu, basi itabidi ufikirie mara mbili. Katika mfululizo wa BBC kuhusu wanawake 100, tumekutana na kikundi cha wacheza dansi wa aina yake kabisa. Wanawake hawa wana umri wa kati ya miaka 55 hadi 84. Wao wanathibitisha kuwa uzee si hoja. Hebu tizama.
I don't think they know what to expect.
Watu hawajui watarajie nini, wanaona tu haya, ili kundi la wanawake wazee wakiwa wamevaa kumeremeta, wamejijaza vipodozi, watafanya nini? Itakuwa doro tu. Lakini tunapoanza tu watu hushangaa, hey, vipi hao wanaweza kufanya vile? Ah.
Inatufanya tujihisi vijana na kila mtu hushangilia na unahisi ama kweli tuko poa.
Na mara husema kumbe wakongwe hawa wametoka kweli.
Nikitoka uwanjani na kupiga msamba hapo huduaa, na halafu tena Barbara anakuja na kifimbo chake.
Wanapenda kuona miguu na kanzu fupi, na daima hutuliza, kwa nini mnavaa nguo fupi?
The Sun City Palms are a senior dance group in Sun City, Arizona.
Sun City Palms ni kundi kuu la watu wenye umri mkubwa katika mji wa Sun City hapa Arizona.
We are 55 years old and older, most of us older, and we do dance routines, choreographed dance routines.
Kundi letu lina watu wenye umri wa kuanzia miaka 55 na watu wazima zaidi. Tunacheza kila aina ya mitindo kama vile sarakasi, tunafanya piramidi, tunafanya msamba, hivyo inabidi uwe thabiti.
We do acrobatics, we do pyramids, we do flying angels, we do splits. So it takes a huge commitment.
Mwaka uliopita niliambiwa nimepata saratani iliyofikia hatua ya 4. Tiba ya mionzi ilikuwa ngumu sana, lakini usiache maradhi au umri kukuzuilia kufanya kitu. Endelea tu kujishughulisha na utaona mafanikio yake.
And the rewards will be many.
I believe in laughter. And sometimes the only thing you can do is just sit down and laugh.
Naamini kicheko ni kitu kizuri, kukaa tu na kucheka.
Then do all the good you can for all the people you can, in all the ways you can, all the time you can, and as long as you can.
Nafanya mema kwa kila mtu na kwa kila hali. Na kwa vile sasa nimefikia katika umri huu wangu adhimu, Mungu anijalie niendelee kujihamasisha na kufurahia maisha kabla sijatoweka.
And now
Naam, katika habari za michezo muda mfupi ujao tutatazama nani na nani wametajwa katika orodha ya awali ya kikosi kikali zaidi cha kandanda duniani mwaka huu. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London.
Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Na Afrika Kusini imesema inadhamiria kuwa mwenyeji wa michuano ya Jumuiya ya Madola mwaka 2022 mjini Durban licha ya kutotimiza baadhi ya masharti. Durban inasajiliwa kuwa inasalia kuwa mji pekee ambao umewasilisha maombi ya kuandaa michuano hiyo baada ya jiji la Edmonton la Canada kujitoa mwezi Februari. Hata hivyo, Durban ilipitwa na makataa ya kukamilisha masuala kadha wa kadha ikiwemo kuunda kamati ya maandalizi. Kamati hiyo ilitakiwa kuundwa siku 180 baada ya kushinda nafasi hiyo ya kuandaa. Pia Durban bado haijatoa malipo ya awali ya amana ya dola milioni 1.7. Orodha ya awali kabisa ya kikosi bora cha dunia cha mwaka 2016 imetangazwa na shirikisho la kimataifa la wachezaji wa kulipwa FIFPro. Hiki ni kikosi cha mwaka jana. Jamie Vardy ni mchezaji pekee kutoka England ambaye ametajwa katika majina hayo ya awali 55. Vardy alifunga mabao 24 msimu uliopita na kuisaidia Leicester City kunyakua ubingwa. Jina la nahodha wa Manchester United Wayne Rooney halijatajwa kwa mara ya kwanza katika historia ya mashindano haya miaka 12. Mshambuliaji wa Wales na Real Madrid Gareth Bale ametajwa kwa mwaka wa pili mfululizo. Mchezaji mwenzake wa Cristiano Ronaldo ametajwa pamoja na Gigi Buffon. Wachezaji 16 kutoka ligi kuu ya England wametajwa akiwemo N'Golo Kante na Hector Bellerin. Kevin De Bruyne vilevile ametajwa na Dimitri Payet wa West Ham. Barcelona wametoa wachezaji wengi zaidi 12, wawili zaidi ya mahasimu wao Real Madrid. Majina 11 yatatajwa mwezi Januari baada ya mchujo. Naam, na unamkumbuka huyu Tiger Woods, mcheza gofu wa Marekani, amesema anajiandaa kuanza awamu ya pili katika maisha yake katika mchezo huu wakati akirejea katika michuano ya PGA kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miezi 15. Woods ambaye aliwahi kuwa mchezaji namba 1 duniani ameporomoka hadi namba 898. Atashiriki katika michuano itakayofanyika katika visiwa vya Bahamas ambayo inaanza hii leo. Na habari njema kwa mashabiki wa Spurs, mshambuliaji wao huyu Harry Kane kama unavyomwona amesaini mkataba mpya utakaombakiza White Hart Lane hadi mwaka 2022. Inadhaniwa amesaini mkataba wa zaidi ya pauni 100,000 kwa wiki. Kane amepachika mabao 6 katika mechi 10 kwa Spurs msimu huu licha ya kukosa mechi 10 kutokana na kuwa majeruhi. Habari njema Spurs, habari mbaya kwa Arsenal wakati kiungo wao huyu Santi Cazorla atafanyiwa upasuaji wa kifundo cha mguu na huenda asicheze kwa miezi 3. Cazorla hajacheza tangu mwezi Oktoba, hakucheza miezi 7 msimu uliopita kutokana na jeraha la goti. Mwisho wa habari za michezo. Naam, na sasa tuangalie ujumbe wako uliotutumia. Nikianza na Anna Julius anasema viongozi wanaogopa kutaja hali yao ya kiafya kutokana na nyadhifa zao walizokuwa nazo. Kambwi Mzee anasema kama viongozi wanajitokeza kwenda kupima, naamini watu wa kawaida nao watapata hamasa. Na Jafar Rajab anasema ni jambo jema, huongeza uelewa wa tatizo hilo. Naam, na hatimaye Waswahili wanasema utamu wa soka ni kuusakata kisakata sakata. Mshafungwa bao 1-0 dakika za 96. Tizama kipa huyo alipiga tik-taka hiyo na kupata bao la kusawazisha katika dakika ya mwisho kabisa ya mchezo kati ya mechi kati ya Baroka FC dhidi ya Orlando Pirates. Tizama hiyo tik-taka tena, alafu huyo ni kipa, dakika ya mwisho kabisa ya mchezo, bao maridadi kabisa, na nikumbusha enzi zangu nikipiga tik-tak kama hizo. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Usikose kuungana nasi tena kesho. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.